Lazaro analapwa na umbwa. Kwa sababu gani? Hataki kutoka chini ya tajiri. Hataki kutoka chini, anaona mabaki.
Ya tajiri.
The problem in our life, kwa sababu tunaangalia anti yetu ni tajiri, tunaangalia anko yako ako ng'ambo, tunaangalia shosho aliwasha shamba eka 10. Hiyo ndio mnataka muwanie. Nataka nikuambie, washana na vitu ya wenyewe, ambia Mungu akupatie yako.
Amen.
Aye!
I.
Ni mbaya sana watu ya Jesus Winner kusikia mnaenda kuana kwa sababu ya shamba ya eka 2. Ambia Mungu sitaki, nataka ufungue mlango.
Yes.
Mambo ya kutamani ya wenyewe sina haja na hiyo.
Yes. Yes.
Mungu nipatie
Yangu.
Mungu ako tayari. Na ukiomba shida, hata mbinguni
Shida.
utakuta shida. Ukiomba umasikini hapa, hata mbinguni utakuta Unataka kusikia?
Shida.
Soma hapo usikie kule Lazaro alienda. Ameomba shida. Mbinguni hana kanyumba. Oh, ni mbaya sana wapendwa. Tuishi kwa kanisa na mbinguni tukose mahali. Utafutake pastor moja kwa wapi? Nilalie kwa kifua. Mimi sitaki mtu akunilalia. Uko nataka kupumzika. Eh? Uko nataka kupumzika.
Kupumzika.
Hapa nichoke na mbinguni nichoke kwa sababu yako. Shauri yako. Wacha hiyo tamaa. Ondoa tamaa. Ambia Mungu akupatie shako.
Yes.
Sawa? Mwambie hivyo. Soma 22.
Ikawa yule maskini
Ikawa yule maskini Lazaro alikufa,
alikufa, akachukuliwa na malaika
akashukuliwa na malaika
mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Sema amen. Sema hata usisome tena. Akalalishwa juu ya kifua ya nani?
Ibrahim.
Ya Ibrahimu. Ibrahimu ameenda kupumzika. Lazaro amekaa na shida. Baada ya kukufa anaenda kusumbua Ibrahimu, analalia kifua yake. Mimi nimesema leo sitaki watu wa kunilalia. Amuka leo ubarikiwe.
Amen.
Si kusumbua Ibrahimu. Ibrahimu amepumzika. Mnasikia? Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Tuona tukasumbuana mbinguni. Ni mbaya. Tuona tukasumbuana wapi? Mbinguni.
Yes.
Hebu rudia pastor hapa wasikie tena.
Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika
Alikufa akashukuliwa na malaika. Number one, number one.
mpaka
Kwa nini malaika wamemshukua? Lazaro alikuwa ameokoka kama wewe. He was saved. Alikuwa ameokoka, alikuwa anaongea ribashaka rababozaya. Ushuhuda kutoka asubuhi mpaka jioni alikuwa naye, lakini amekufa na shida kwa sababu ya kutamani umaskini. Sio vile mlikuwa mnafikiria, imebadilika. Ni kweli iko hivyo. Kwani si mimi nimeandika Biblia? Ni mimi nimeandika? Unajua tunasomaga ile ya theology, tunataka kusoma juu juu. Mimi nataka tuingie in spirit, Mungu atufunulie, kwa sababu wapendwa, kile kimefanya na nimeanza hivi nikawaambia, kile unapenda hicho ndio Mungu atakupatia. Hicho ndio Mungu atafanya nini? Ukiwa kazi yako ni kuombaomba, hauwezi tulia kwako. Ikikwisha asubuhi unaamuka kwa kitanda hata macho hujaoga, ndathi kwa nyina wa Njiro. Ukitoka hapo kesho uko kule, ukitoka hapo hata hutulii, kuombaomba. Hiyo unatamani itaishi kwako. Ukikataa kuombaomba,
Hey.
usikubali, hata usikubali kuwekwa na wanaume ndio wakusaidie. Waambie enough is. Mwambie kama navutaka hewa kwa mfereji wako leo fuga. Mwambie fuga mfereji.
Funga mfereji.
Fuga mfereji wako.
funga.
Funga mfereji wako.
Sitaki.
Sitaki.
Nataka mfereji wa mbinguni. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie fuga. Nakwambia Lazaro akiambia tajiri, kuanzia leo sikuli mabaki yako, atamani Jehova umbariki, Jehova angembariki. Sasa anaishi kwa miguu ya wenyewe kwa meza.
Alafu hata anangojea mbinguni akute amechekewa. Hakuna kitu alikuwa amechekewa. Si mimi nimesema. Biblia inasema mahali Ibrahimu alikuwa akashukuriwa na malaika Lazaro, akapelekwa kwa kifua ya nani? Kifua ya nani? We, wacha kusumbua hiyo Ibrahimu, amuka. Enda ukatafute zako na ujenge kwako mbinguni. Dadi amuka. Sema amen. Ambia mwenzako ukitaka kubarikiwa hapa, mwambie mbinguni ni kivuli ya hapa duniani.
Mbinguni ni kivuli cha hapa duniani.
Mwambie ni kivuli cha hapa duniani.
Ni kivuli cha hapa duniani.
Simwambie kivuli inamaanisha yale unaona hapa ndiyo itakuwa mbinguni. Kama hapa hakuna kitu unafanyaga, wewe kazi yako ni kuradarada kutoka asubuhi mpaka jioni, hata mbinguni utakuwa kuradarada peke yake.
Aha.
Hai. Hai.
Hai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako mimi sitaki unisumbue.
Sitaki unisumbue.
Unisumbue hapa na unisumbue kule.
Unisumbue hapa na mbinguni.
Mwambie hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Anza kujitengenezea baraka yako.
Anza kujitengenezea baraka yako.
Anza kutafuta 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 baraka yako.
Na ukitafuta utabarikiwa.
Na ukitafuta utabarikiwa.
Sema amen.
Amen.
Kama hapa unapenda kulala tu, kazi yako ni kulala, hata kuomba uombagi. Kuna watu hata kuomba wapendi kuomba, hata kufunga wafungagi. Alafu tukifika kule na pastor alikuwa anafunga wiki moja anajifungia, mwataka kuja kunisumbua, nitakupiga teke mbinguni. Sema amen.
Amen.
Huko hakuna mchezo. Tunataka kukaa poa. Sema poa.
Poa.
Hatutaki kusumbuliwa. Sema amen.
Amen.
Na sisi, wacha nikuambie mpendwa, leo ninataka nikuambie, ukitaka kushinda usikubali sauti ya kushindwa. Hata mtu anakuambia kwenyu hakuna mtu amefanya harusi, kwa hivyo wewe hata utafanya harusi, kile utafanya wewe sikuwa msichana upeleke kwa nyumba, mwambie shut up.
Shut up.
Simwambie hivyo, mwambie shut up.
Shut up.
Mwambie mimi nitafanya. Hiyo laana ni mimi nitafuja.
Tafanya.
Hiyo laana ya kutolewa ni mimi naenda kuiondoa.
Aha. Yes.
Hiyo laana ya kutoendesha magari ni mimi naenda kuiondoa.
Amen.
Hiyo laana ya kutoenda ng'ambo ni mimi naenda kuiondoa. Hiyo laana ya kutojenga nyumba ni mimi naenda kuiondoa.
Yes. Yes.
Watu wasikuambie ati ukijenga utarogwa. Waambie nitajenga na nitakaa kwa hiyo nyumba.
Yes.
Waganga wataendelea, lakini mimi
Ndio. Endelea.
Hai.
Hai.
Sema amen.
Amen.
Ukisoma Biblia kuna huyu mtu aliitwa Obadia. Obadia was the servant of God. Number one, kabla Obadia awe nabii, Obadia alikuwa state controller, state house controller. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwa state controller. Hebu soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, uanze hapo mwanzo usikie vile alikuwa. Alafu nikuambie vile ilifanyika. Ni mbaya sana kukufa uache shida kwako kwa sababu ya kutokubali kubarikiwa. Soma.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 18. Ikawa baada ya siku nyingi, mnamo mwaka wa tatu wa ukame, neno hili la Mwenyezi Mungu likamjia Eliya, nenda ukajionyeshe kwa mfalme Ahabu, halafu nitanyesha mvua nchini.
Likamjia Elia.
Basi Eliya akaenda kujionyesha kwa Ahabu. Wakati huo njaa ilikuwa kali sana huko Samaria.
Ndio.
Basi Ahabu akamuita Obadia msimamizi wa ikulu.
Msimamizi, state controller.
Obadia alikuwa mtu amchaye Mwenyezi Mungu sana.
Okay, alikuwa mcha Mungu. Alikuwa state controller. Number 2, alikuwa muombaji sana. Hata usome tena, wachana hiyo, hiyo imetosha. Nilikuwa nataka kwanza wajue who is Obadia. Alikuwa state Number 2, alikuwa muombaji sana.
Controller.
Na sasa ruka uende Second King chapter 4, usome hapo.
Chapter 4.
Very good.
Wafalme wa Pili mlango wa 4. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii.
Mwanamke mmoja ya wale wana wa mwanamke bibi ya Obadia. Obadia alikuwa state controller. Unaweza kuwa state controller lakini ukufe na shida. Nataka nikuambie leo, tukatae roho ya kutufuata ya laana ya umasikini. Sema amen.
Amen.
Soma usikie, rudia tena.
Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wanafunzi wa manabii
Mwanamke moja kati ya wana wa nabii
akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu
akamwendea Elisha akamwambia, mtumishi wako mume wangu amefariki, na kama ujuavyo
amefariki, na kama ujuavyo alikuwa mcha
nani Obadia alikuwa msha,
Mungu, lakini alikuwa na deni.
Lakini alikuwa na deni. Wapendwa, washie nimwambie leo, sikiliza hapa, ni mbaya sana utumikie Mungu kwa kwaya. Ni mbaya sana utumikie Mungu ukiwa mama wa kanisa. Ni mbaya sana utumikie Mungu ukiwa mzee wa kanisa. Na ni mbaya sana utumikie Mungu ukiwa pastor. Na uache madeni ya shida na uishi na deni kwa sababu ya kutojua. Sema amen.
Amen.
Tunahitaji mtu ya kukuja kutukomboa. Hapa ndio niliambia watu, we need divine connection. Tunahitaji nini?
Divine connection.
Divine connection. Mtu amekombolewa. Si mnabii. Unajua siku hizi wanabii ni wengi, lakini wengine hawajakombolewa, wako kwa mapepo, wengine wako na shida, wengine wamefungwa. Hata ukienda kwake hawezi kukufungua, ni shida atakuongezea. Mwingine ukienda kwake ukifikiri anakutabiria, sasa kuanzia hapo shida imejiongeza kwa sababu hajafunguliwa. Unanipata?
Ndio.
Elisha number 1. Elisha alikuwa mtu ya shida sana kama Pastor Mwai. Wafalme wa kwanza 19:19. Wacha tusikie hapo. Ndio usikie mahali mtumishi wa Mungu alikombolewa Elisha. Ndio akuje sasa abariki umama. Usikubali kufuata mtu hawezi kukupeleka mahali. Usikubali kwenda kuwekelewa mikono na mtu yeye mwenyewe amerogwa, alafu akuwekelee mikono, mtakuwa mmerogwa nyinyi wote. Sikia hapa, nisikie hapa tena. Wapendwa, mimi Pastor Mwai niwe nimerogwa na ndani yangu, hata kama Mungu ananiongelesha nimelaaniwa, alafu niseme ati nitakuja kuwekelea brother abarikiwe, hiyo ni uongo. Huwezi barikiwa. Huwezi. Ile shida iko kwake ndio itakuwa ikiandamana na wewe.
Barikiwa.
Ukiwa unaokelewa mikono na wachungaji malaya, utakuwa malaya kama yeye. Kuna mama alikuja hapa Wednesday akatoa ushuhuda akasema, sitaki kusema ni kanisa gani. Ile kanisa tulikuwa tunaenda, tulikuwa tumetupia pepo ya usharati, hata shokora wakiwa kwa barabara wakituona wanatufuata kama upo. Ni wangapi walikuwa hapa siku hiyo wakisema very good? Alisema walitupiwa pepo, alafu kukawa dada mwingine wa hii kanisa akaenda ushirika huko, hata yeye na nimemhudumia hapa mara mbili, hiyo roho ya usharati imemfuata. Nataka nikwambie, ukienda na mtu amelaaniwa, utakuwa umelaaniwa. Sikia hapa, Elisha number 1, Elia alikuwa amekombolewa. Elisha alikuwa mfanyikazi, mtu mwenye shida. Mtu kulima na ng'ombe si mtu ako na baraka. Mtu ambaye anasukuma ile pilau, naitwa pilau, anasukuma nyuma ilime. Huyo mtu ako na viraka, unamuona vile amekona fupi na ako kwa shamba, lakini wakati alikubali kuvunja maagano akapata kitu inaitwa divine Soma hapo usikie.
Connection. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19:19. Eliya akaondoka akamkuta Elisha
Elia akaondoka akakuta Elisha mwana wa Shafati akilima na ng'ombe.
mwana wa Shafati analima. Hapo palikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima,
Hapo kulikuwa na jozi 12 za ng'ombe wanalima.
na jozi ya Elisha ilikuwa ya nyuma kabisa.
Okay, Elisha hata unaona ni mtu alikuwa wa nyuma. Yeye hakuwa mtu ya mbele, alikuwa mtu ya nyuma. Hata ng'ombe yake ndio ilikuwa ya nyuma. Yeye wengine walikuwa na nguvu. Kwa hivyo alikuwa mtu mdhaifu. Wacha nikuambie leo, ukikataa udhaifu yako na ukatae umasikini yako, Mungu atakuondolea.
Yes. Amen.
Kama umeitwa, amuka utembee. Kama wewe ni mgonjwa, wacha kusikia kukufa, amuka useme nitapona kwa sababu aliyeniita.
Amen. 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 Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacha kukaa hapo. Wacha kukaa.
Hapo.
Sikia sauti ya kubarikiwa. Elisha ako nyuma, naye Elia anapita. Akafanya nini? Soma.
Basi Eliya akavua joho lake na kumtupia.
Akatoa joho yake na kumtupia.
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake.
Hapo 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 hapo. Nataka hata wewe Kile iko ndani yako hata wewe upokee. Kile iko hapa hata wewe upokee.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema akatoa nguo yake, joho yake, akamtupia, alafu
Hapo Elisha akawaacha ng'ombe wake, akamfuata Eliya mbio na kumwambia.
divine. Hapo ndio tulisoma about the divine. Sema divine connection.
Divine connection.
Sema divine.
Divine connection.
Nataka leo ilete divine ndani ya maisha yako. Sema haleluya. Sema divine connection.
Hallelujah. Divine connection.
Sema divine connection.
Divine connection.
Sema divine.
Connection.
Sema divine connection. Akatupa nguo. Elisha akasikia, hapana, kuna upako nimepokea. Mimi si Elisha kawaida, nitafuata Elia, tutaenda pamoja na yeye. Nataka nikuambie leo, wacha hiyo shida yako, amuka utembee.
Yes. Ndio.
Wacha hiyo magonjwa yako, amuka utembee.
Hey, hey. Hey.
Wacha hiyo shida ya kwenu, toka huko.
Amen.
Wacha kukaa huko, toka nje ya geti. Ambia watu sitakufia hapa, nitaendelea kwa sababu kuna Yesu.
Sitakufia hapa. Nitaendelea. Yes.
Nitabarikiwa kwa sababu kuna Yesu.
Amen.
Na mimi nasema leo kama nabii wa Bwana, hiyo shida iko kwenyu, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka, inaenda kuondoka.
Hallelujah. Amen.